Barabara kabisa mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako, tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika uga wa Kasarani hapa jijini Nairobi, wakati halaiki kubwa ya wananchi, viongozi kutoka mataifa tofauti, viongozi wa Kenya Kwanza wakiweza kuwa katika hali ya shamra shamra kumlaki Rais William Ruto, wakati huo akienda kula kiapo baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2022. Shughuli hii ilicheleweshwa manake upinzani ulikwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka uliopita, lakini hatimaye mahakama ya upeo ikathibitisha ushindi wake William Ruto, na hivyo basi ikabidi aapishwe baada ya vuta nikuvute mahakamani, na hiyo ikawa siku ya 13 ndani ya mwezi Septemba. Ina maana kwamba mwaka huu tunasubiri tu hadi Jumatano atakuwa anakamilisha hatamu ya mwaka mmoja kuwa mamlakani. Rais William Ruto hapo akiwa mwenye ucheshi na mwenye bashasha na furaha na kadhalika, pamoja na viongozi wengine na shamra shamra, kila kiapo akitia sahihi na vile vile kukabidhiwa vyombo vya uongozi wa taifa, niseme na adui wake wa kisiasa Uhuru Muigai Kenyatta. Bila shaka ni masuala ambayo yalikuwa yakiendelea wakati huo, lakini kwa sasa tunataka kuganga yaliyofanikiwa na yale ambayo bado hayajaweza kutimizwa kulingana na ahadi ambayo William Ruto alikuwa akitoa katika kampeni na hatimaye punde tu baada ya kushika hatamu za uongozi. Bila shaka ni picha tutaendelea kuzirusha hewani, manake ni za kumbukumbu tu kuhusiana na mwezi Septemba mwaka uliopita. Lakini hapa studio ninao wageni wamejaajaa studio kunisaidia katika mada yetu ya leo. Tunataka kuzungumzia utawala wa Rais William Samoei Ruto. Naanza pembeni kwa kushoto, ninaye Bwana Martin Chomba, mwenyekiti wa chama ambacho kinalawaleta pamoja wamiliki wa kibinafsi wa vituo vya mafuta hapa nchini. Pia ni mchanganuzi wetu wa masuala ya kiuchumi, amekuwa mgeni wetu wa mara kwa mara. Karibu sana katika studio.
Asante sana bwana Nimrod.
Naam, vile vile tunaye Bwana Emmanuel Atamba, ni mtaalamu wa masuala ya kilimo. Karibu sana katika studio zetu.
Asante, nashukuru.
Bila shaka ni masuala ambayo tutayazungumzia katika mada yetu ya leo. Hapa pia ninaye mwalimu mtaalamu wa masuala ya elimu hapa nchini, Bwana Tom Kimbaraza, si mgeni, amekuwa pamoja nasi. Karibu sana katika studio.
Nashukuru sana kaka Nimrod.
Naam. Kando yake basi tunaye Bwana Eric Oluoch, mtaalamu wetu wa masuala ya kiuchumi. Karibu sana Bwana Eric.
Nashukuru sana.
Na hatimaye tunaye mzalendo, raia, mwana Kenya, Edward Rioba, karibu sana.
Asante sana.
Zimekuwa siku nzuri tu.
Ni sawa kabisa na wakati wake.
Haya, tuanze basi moja kwa moja. Nafikiri nitakuwa pengine ni kujumuisha tu masuala ya kawaida na maswali ya kawaida, lakini nianze na wewe mzalendo Edward Rioba. Siku mbili zijazo itakuwa ndio tunafikia siku 365 tangu utawala wa Rais William Ruto. Kunao wale wanaoungama amefanya kazi, kunao wale wanaungama kwamba bado kuna kazi mbele yake. Nianze na mtazamo wa wananchi tafadhali.
Kwanza asante Nimrod kwa kunipa wasaa huu ili tuweze kuchanganua mambo haya. Mimi nitaanza kwa kusema hivi. Unajua rais anapokula kiapo alafu anasema ninakwenda kuwafanyia watu kazi, kuna yale atafanya hayaonekani na kuna yale atayafanya yanaonekana. Na wananchi wengi wanapenda yale yanayoonekana, hawapendi yasiyoonekana. Mfano, wakati rais aliingia alijaribu kuweka majaji wale ambao ilikuwa kipindi kile walikuwa wawekwe, lakini haikuwezekana kwa sababu moja ya mbili, yeye akawaweka.
Naam.
Kwa mwananchi wa kawaida kwake haoni chochote.
Kwa hatua kama hili.
Hatua kama hiyo mwananchi wa kawaida haoni. Mwananchi wa kawaida anataka aone vitu ambavyo vinamgusa yeye moja kwa moja. Mfano, sasa hivi tunavyoongea kuna watu wanatabika huku nje, nafikiri hata mwalimu atatuambia, wanashindwa wanakwenda shule vipi? Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna wanafunzi wengi wako nyumbani hawajajiunga na vyuo vikuu. Taasisi za elimu ya juu bado hazijapokea wanafunzi wa kutosha kwa sababu ya moja ya mbili tatu. Mojawapo kubwa ni karo. Maisha yamekuwa magumu, wanashindwa ni jinsi gani watahimili mambo haya. So mwananchi kitu kama hichi ndicho atakachokiona. Hawezi kuona swala la kusema kwamba jaji amewekwa kwake ana manufaa gani. Jambo lingine tuchukulie mfano ni la mbolea. Unajua swala la mbolea mtu wa kawaida anaweza akaliona kwa sababu anataka mbolea ifike, kwa sababu mbolea hii imeenda Ndivyo sivyo? Kwa sababu kuna watu wamepata mbolea na kuna wale hawajapata. Alafu taratibu wameziweka tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezizoea zamani. Zamani ulikuwa unaletewa mbolea, unalima, ukishamaliza wakati utaenda kuuza bidhaa zako pale ndipo wanapokukatia. Lakini sasa hivi ukimwambia mwananchi kununua mbolea atoe zake mfukoni akabizi, kidogo inakuwa ni shida. Sasa hapo hawaoni kwamba kuna kitu kimefanyika. Ingawa yapo mengi yamefanywa, lakini ambayo hayajamgusa bado mwananchi.
Mwananchi.
Kwa sababu mwananchi anataka aguswe yeye, sio yamefanywa yaliwanufaisha watu fulani. Hivyo ndivyo mwananchi anataka.
Zuia hapo kidogo Bwana Rioba, nimlete Bwana Eric naye aweze kuzungumzia maswala. Manake kampeni nzima ya Kenya Kwanza na haswa ya Rais William Ruto ilikuwa ya kupunguza gharama ya maisha. Hakuna aliyetazamia kwamba punde tu baada ya kuingia mamlakani na baada ya muda mchache baada ya kutulia na kula kiapo angekuja abadilishe mtazamo wa jinsi ya kushukisha gharama ya maisha. Na hiyo ni kwamba kwanza tupunguze kukopa, tusikope. Hatujui thibitisho la kwamba tumezuia kwa kiwango kipi. Pili, hatukutazamia kwamba ama wananchi kwa ujumla hawakutazamia kwamba kwa kupunguza gharama ya maisha itabidi wao wagharamike zaidi. Ina maana kwamba watozwe ushuru zaidi kama tulivyoshuhudia. Nipe mtazamo wako.
Vile ndugu yangu amesema hapa, ukweli ni kuwa mwananchi wa kawaida Kenya atakachotazama kama kitu imemsaidia ama imemfaidi ni ile ya kuja kwa meza yake directly kwa mfuko wake.
Directly, anaipata moja kwa moja.
But ukiwa kwa situation pali you are every day getting affected na vitu unafanya kila siku, then inakuwa ngumu kwako. Sawa sawa. So pahali mwananchi wa kawaida sasa yuko ni tulikuwa enzi za siasa, ndio the current president akuwe president, but walichukua everything zenye waliambiwa zitafanywa kwamba zitafanywa na hazikufanywa, na huo ndio mtazamo wanao sahi. And utapata most citizens sahi, and hii ni ukweli inafaa tuambiane, there are people who cannot take more than one meal a day.
Tupe mtazamo halisi kwa wanauchumi kama nyinyi. Kwa mwananchi wa sasa anahisi vipi ikilinganishwa na utawala uliotangulia, hasa ikizingatiwa kuhusiana na masuala ya ushuru na jinsi anavyolazimika kulipa zaidi, kulipia kodi zaidi ili serikali ya William Ruto iweze kuwa na manufaa katika siku za usoni. Kwa nyie wanauchumi, mtazama vipi mwananchi wa kawaida? Je, anaumia ama atakuwa na afueni?
Anaumia. Ukweli ni kwamba pesa ambazo mwananchi wa kawaida angeweza kuretain kwa mfuko wake umeenda chini. Kwa nini? Umeweka housing levy. Recently hii NHIF imepunguza tena pesa yenye anaweka kwa mfuko wake.
Ushuru pia umeongezwa kwa wale wanaoagiza magari.
Ushuru pia umeenda juu. So kitu inafanyika ni ya kwamba kama ningeweza kununua tuseme mkate kila siku, sahii siwezi, kwa sababu hiyo pesa ndio serikali imechukua. So kiuchumi nikiangalia mwananchi wa kawaida sahii na serikali tunayo na nipime na serikali iliyopita, then the citizen wa sahii anaumia sana. Lakini wanasemanga pia ati lazima uumie kwanza ndio uone mazuri ikifanyika mbele.
Zuia hapo mwalimu, naja kwako, lakini nataka maswala, maanake haya ambayo amezungumzia Eric yanafungamana na maswala ambayo yako karibu sana kwake Martin Chomba. Martin, tumezungumza hapa mara nyingi kwamba gharama ya maisha huwa haipungui ikiwa vitu fulani havitapungua bei yake. Na moja kwa moja ni mafuta ambayo wewe pamoja na wengine mnashiriki kama biashara. Kufikia sasa bei ya mafuta haijapungua, lakini tunaambiwa saa nyingine utakuta kwamba serikali imetoa taarifa kwamba mfumko wa bei umekwenda chini. Sasa hivi mkienda madukani kuna kitu fulani kimeshuka, lakini mafuta hayajashuka bei. Tupe mtazamo wako, ni ukweli ni upi hasa ukizingatia kwamba zimepita siku 365 ifikapo Jumatano na hali ni ile ile, haswa ikiwa kampeni iliyokuwa mashiko kwa William Ruto wakati huo ilikuwa tutapunguza bei ya mafuta. Tunajua wapi tutapunguza.
Kusema kweli, Bwana Nimrod, ni kwamba bei ya mafuta haijashuka na unfortunately hatutazamii bei ya mafuta kushuka hivi karibuni. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Kenya hatuna industry ya mafuta. Tuna ile tunaita logistics industry ya mafuta. Kenya hatuzalishi mafuta. Kwa hivyo kushukisha kwa bei ama kupandisha kwa bei kunalingana na soko za kimataifa. Ushuru wenye tumekuwa nao kwa bei kwa mafuta wakati 5 years ago, tuseme 2018, Umeongezeka na shilingi 12 wakati tumeongeza VAT juzi. Na kwa lita moja ya mafuta ya super ya petroli tumekuwa tukilipa ushuru wa takriban shilingi 58, na saa hii ndo imefika shilingi 70. Lakini bei ya mafuta imeongezeka maradufu. Tulikuwa tunanunua 2018 tulikuwa tunanunua super shilingi 100. Sasa hii tunanunua shilingi 195. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kuongezeka kwa ushuru ya serikali sio hasa yenye imesababisha bei ya mafuta kupanda. Kitu moja watu hatuelewi sana mambo ya mafuta ni kwamba katika 100 kwa 100 yenye mafuta inatumika kwa dunia, 60% ama asilimia 60 ndo inazalishwa na makampuni. Asilimia 40 inazalishwa na nchi zenye zinategemea uchumi wao mafuta, na kwa hivyo zinafanya zile vitu zinafanya kila siku. Kama sasa last month wakati bei ya mafuta ilikuwa imeshuka, wakakaa chini wale wanaitwa OPEC wakasema tufunge kuzalisha mafuta ndo demand iende juu, na sasa ndo imeenda juu. Sasa hii nitakushangaza kuambia kwamba mafuta bei zikienda vile zinafaa, hii tarehe 14 Thursday inakuja, bei ya mafuta inafaa kupanda na karibu shilingi 20
Na ndio masikitiko makubwa kwamba hilo litafanyika punde tu baada ya Rais William Ruto kukamilisha awamu yake ya mwaka mmoja.
mwaka moja.
Itakuwa na hisia gani hasa ikikumbukwa kwamba kampeni yake kubwa alizingatia masuala ya kupunguza gharama ya maisha? Kitu gani ambacho kimebadilika? Ni kwamba hawakufahamu ama ilikuwa kuhadaa, kuvutia wananchi kuwapigia kura pasi na kufahamu changamoto ambayo ingetokea kwenye sekta hii ya mafuta pekee,
Kwenye sekta ya mafuta ile kitu nafikiria ilitokea kwangu ni kwamba vile nasema mara kwa mara kwamba tunakaa katika ile tunaita political economy. Na wakati watu wako kwa wakati wa siasa, kila mtu ataangalia na mtazamo wake na wenye haujajaribiwa ukajulikana kama utafanya kazi ama utafanya kazi. Kwa sekta ya mafuta ni sekta yenye hauwezi sema sera zako za ndani ya nchi zitatazamia kuteremsha bei za mafuta kabisa.
hasa ikiwa wewe si mzalishaji? Naam.
Yeah.
Asante. Zuia hapo, maanake masuala ya mafuta yanawiana na masuala ambayo Atamba anashiriki kilimo. Rais amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa, mbolea inawasilishwa kwa wananchi na wengi wanajihusisha katika masuala ya kilimo ili kupunguza gharama ya maisha. Tupe mtazamo hapo, wakati Chomba anaposema mafuta hayatapungua na ifikapo tarehe 14 bei itapanda juu, itakwenda vipi na masuala ya kilimo sasa hivi ikiwa gharama pengine zilipunguzwa za kupanda mahindi au vyakula vingine, lakini kuna gharama ya kusafirisha hizi bidhaa hadi sokoni na zote zitahitaji masuala ya mafuta. Ikiwa mafuta yako juu, kuna uwezekano gani basi gharama ya vyakula itapungua hata ikiwa uzalishaji umeimarika?
Nashukuru na nashukuru pia kwa mwaliko. Nadhani unajua sisi kama kwanza mimi pia ni mkulima kabla niwe mtaalamu pia wa mambo ya kilimo. Kwa hivyo wale washikadau katika ile sekta ya kilimo na sekta ya chakula kwa ujumla na wakulima kwa ujumla walisherehekea sana kutangazwa kwa William Ruto kama rais, kwa sababu kwamba tunajua William Ruto kwanza ni mkulima.
Naam.
Na unajua wakati unaona mwenzako ambaye anaelewa mambo ambayo unafanya ndio anachukua uongozi,
Unakuwa na matumaini.
kuna kule kutarajia kwamba anaelewa, kwa hivyo atatushughulikia vizuri. Labda kwamba kumekuwa na marais wengine ambao sio wakulima haswa.
Sasa swali ni je, ameshughulika katika muda huu?
Sasa naona kwamba ndio kuna ahadi ambazo alikuwa ametoa na kuna vitu ambavyo amejaribu kufanya, na kwa mfano mambo ya mbolea ambayo labda ndio serikali inazidi kujisifia kwamba wamefanya kweli, mbolea imepunguzwa bei, lakini tumeona kwamba haijakuwa na matokeo yoyote katika kuongeza uzalishaji. Leo hii serikali inazungumzia kitu ambacho wanaita bumper harvest, kwamba kutakuwa na mavuno chungu nzima, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukitembea kule katika maeneo ambayo yanazalisha mahindi kwa wingi, unapata kwamba ile mbolea ndiyo mbolea wakulima waliipata, lakini haijaongeza kwa kiwango ambacho kinazungumziwa kwamba mazao yataongezeka. Na ukiangalia ile swala la bei ya mafuta na mambo mengine ya logistics hapa katikati na mambo pia ya hali ya uchumi na incomes, kwa sababu mambo ya chakula pia yanaendana na uchumi, hali ya uchumi na incomes ambazo watu wanazo. Leo hii asilimia 80 ya Wakenya wananunua chakula chao Kwenye maduka, ama tuseme wana chakula asilimia 80 ya chakula ambacho kinaliwa pale nyumbani kimetoka dukani. Kwa hivyo ujue kwamba ikiwa watu hawana pesa kwenye mifuko yao, basi hawana chakula. Kwa hiyo we are in a very dire situation kwamba tunaambiwa mbolea itatatua, lakini ukweli ni kwamba, na nadhani kwamba serikali kwa sasa wamegundua kwamba hata hiyo mbolea haitatui.
Nipe hali halisi, manake wewe ni mtaalam na pia mna shirika ambalo limezunguka taifa kuchunguza hali ilivyo katika masuala ya ukulima.
Ndio. Ndio.
Tupe uhalisia. Ndio mvua imekuwa nzuri, ukame si kama ilivyokuwa imetarajiwa hapo awali, lakini tupe hali halisi.
Yeah.
Kiwango cha chakula kitaimarika kushinda ilivyokuwa pengine tu mwaka mmoja uliopita au utawala uliopita ama namna gani? Hali halisi.
Kuongezeka kwa mazao ya mahindi kutakuwa kwa kiwango kidogo sana. Serikali imesema mwaka uliopita tulipata kuvuna magunia milioni 30, na wamesema kwamba mwaka huu wanakadiria magunia milioni 42. Kwa zile hesabu zangu sioni kama tunafikia hapo. Tunasema kwamba mvua imekuweko, kwamba kumekuwa na mvua msimu huu, lakini huo mvua haukuja wakati uliofaa. Ikiwa hata unadhani kwamba ukiangalia zile footage tu wakati season ilikuwa inaanza ya mahindi around March there, kulikuwa na malalamiko makubwa sana kwa wakulima kwamba mvua ilikuwa inapotea potea wakati msimu unaanza, na wakulima wengi sana walipoteza mbegu ambazo walipanda mara ya kwanza wakarudia mara ya pili. Kwa hivyo we had a problem ya crop wakati inaanza. Kwa hivyo saa hii ile mvua ambayo inanyesha saa hii hata katika yale maeneo ya mahindi haina maana, kwa sababu mahindi tayari yashakomaa. Kwa hivyo let's not look at rain kwamba mvua hii inasababisha mazao. Mvua inatakana ije kwa wakati na ije kwa kiwango ambacho kinafaa, na hii mvua ambayo tunaizungumzia kwa mfano saa hii ya El Nino inaenda kuharibu mazao ya mahindi ambayo yako katika mashamba leo hii. Na serikali haizungumzii hilo, haizungumzii namna ya kutafuta dryers za kusaidia.
Kwa hivyo hiyo ni
Kwa hivyo naona kwamba kuna upande mmoja kuna nia ya serikali kufanya jambo, lakini upande mwingine naona kwamba kuna utepetevu fulani wa kutoelewa ni nini haswa kinatakikana na kinatakikana wakati gani.
utekelezaji. Na nitakuja kwako baadaye unieleze kwa nini kumekuwa na ugumu mpaka sasa hivi.
Yeah.
Maanake hapo awali walipoingia serikali mamlakani, walianza kuvutana hata na wenye kusaga mahindi na kutengeza unga. Kitu gani ambacho mpaka kufikia sasa kimepelekea bei ya unga kutoshuka, licha ya kufahamu kwamba yale mahindi ambao wanatarajia yatakuwa yanatoka shambani ndio sasa yataingia kuweza kupunguza gharama? Nitataka utupe hesabu hiyo na jinsi unavyofikiria itakuwa. Kwa kweli mwalimu, nafikiri sekta nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni sekta ya elimu hapa nchini.
Naam. Naam.
Na hapo nafikiri sote kwa kauli moja tunaweza kuungama kwamba ni ahadi moja alisema ataitekeleza kwa kufanya mabadiliko katika sekta ya elimu. Lakini bado kuna minunguniko hapa na pale. Kuna sasa hivi idadi ya wanafunzi ambao bado kutoka ugumu mmoja au mwingine hawawezi kwenda skuli, iwe ni katika shule za chekechea, shule za msingi, junior secondary na hata shule za upili, na sasa ugumu uliopo kwa baadhi ya wanafunzi kuingia katika vyuo vikuu.
Naam. Naam.
Changamoto zilizopo. Naam, tueleze, wamepiga hatua ama bado tuko katika hali ya hatihati?
Hatua mgala muwe lakini haki mpe. Mwanzo nitaanza na hatua ambazo Rais Daktari William Samoei Ruto aliweza kutekeleza. Akiingia huko hivi aliahidi kwamba ataweza kuajiri walimu wengi ili kuweza kufidia. Unajua tumekuwa na changamoto ya uhaba wa walimu katika shule zetu za umma, shule za msingi na shule za upili. Akaingia hapo hivyo, angalau walimu wengi kwa mara ya kwanza waliweza kuajiriwa, lakini ona sio kwa ile kandarasi ya kudumu, ni interns hapo hivyo, na ndio wengi wanasema kwamba ingekuwa ni bora kama hawa walimu, manake wamepokea mafunzo kutoka kwenye vyuo kama walimu wengine, waweze kupewa kandarasi ya kudumu. Pia tumekuwa na changamoto, unajua alipoingia kisha mwezi wa Novemba na Disemba tukafanya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE, na hasa mitihani ya KCSE kwa mara ya kwanza walimu walisahisha mitihani mwezi wa Januari, lakini wamelipwa mwezi wa 8. Unaona hivyo, malipo ni mkia wa mbuzi, na ukiangalia mazingira katika sehemu ama shule ambapo walimu huenda kusahisha mitihani si mazuri, wanatumia muda mwingi sana kuweza kusahisha, na pia hata namna wanalindwa huko sio vizuri. Alafu ukiangalia sasa wale ambao wamejiunga na sekondari ya msingi, yani junior secondary school, wanafunzi ni wengi.
Lakini shule nyingi sana utapata kwamba ni walimu wawili au watatu pekee ndio waliweza kuajiriwa katika shule hizo, na masomo ambayo wanastahili kufunza ni masomo 18, 14 subjects. Na utapata walimu wengi wanafunza vitu ambavyo hawakusomea. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto sana. Upate kama shule ni au walimu wawili labda ni mwalimu wa Kiswahili na somo la dini ama Kiswahili na historia, lakini kuna somo la hisabati wanatakana hapo, masomo mengine hapo hivi. Imekuwa ni changamoto sana kwa walimu kuweza kufunza haya masomo na pia vifaa. Ikumbuke kwamba serikali ya awali ya Rais Uhuru Kenyatta walijenga madarasa katika shule za upili zilizopo, hizo CBC. Katika shule za msingi hazikuwepo. Kwa hivyo utapata wanafunzi wengi sana katika hizi shule za sekondari ya msingi wanasoma tu kinadharia, lakini ile practicability haipo.
Kwa hivyo ule mkanganyiko, kule kukanganyika bado kukele.
Hakuna maabara, ni shida. Ni shida. Hao walimu wanapitia changamoto nyingi sana na hata huenda wanafunzi katika shule za kibinafsi ndio wananufaika. Akasema pia maslahi ya walimu ataweza kuiangazia kimshahara, lakini uliona tu ile asilimia ambayo wanaongeza hapa hivi kisha wanaondoa nyingine.
Naam.
Na huu mwezi uliopita walimu walienda na mshahara kidogo kuliko hata baadhi ya
Ndio hapo ndio nilitaka Mwalimu Tomkin, nilikuwa utatangulia kwa hapo kusema kwamba hongera tumeongezewa mshahara, lakini
mshahara sasa hapo hivyo. Tulifikiri kwamba wataweza kuongeza kwa kiwango kikubwa hata kama ni asilimia 30, 50, na ndio walimu wanaomba na kwamba hata hivi vyama vya walimu hivi hivi hawaoni kama inawasaidia. Ingekuwa ni bora kama wangeongeza asilimia kubwa ama wazawasishe walimu wapate mshahara kulingana na grade.
mwalimu basi mwalimu
Unajua ukiona watumishi wa umma
angalau nyinyi mlipata. Kuna wengine watumishi wa umma ukiingia polisi
lakini ikatolewa, kupata na kutolewa sasa hapo hivyo sio kupata.
ndivyo ilivyo, na ni masuala ambayo tutaweka peupe, maanake hii serikali ni kana kwamba ni ile ya kutuza halafu baadaye inaondoa.
Naam.
Ama nilikuwa nasema uongo, bwana Edward?
Mi nataka kusema hivi, unajua sisi Bunge la Wazalendo kazi yetu ni kuchunguza mambo.
Naam. Naam.
Tunakwenda polepole, hatuna haraka, ili tutakapokuwa tunaongea tuna ushahidi wa kutosha. Ukiangalia rais anavyotembea anasema ameajiri walimu 56,000. Awali alisema ameajiri wanafunzi walimu 32,000. Ukiangalia wabunge wanasema walimu wameajiriwa 43,000. Sasa unashindwa ni nani anasema ukweli.
Nani anasema ukweli?
Hiyo ni moja. Pili, Kenya nzima ina shule karibuni 40,000. Ukiniambia umeajiri watu tuchukue 56,000, ina maana kila shule imepata mwalimu mmoja na nusu au mmoja na robo. Kuna wale wameangukia wawili, kuna wale wameangukia wawili. Sasa swali langu linakuja hivi, mwalimu hapa asitufiche, lazima tuelezane ukweli. Amesema kuna walimu wanafundisha silabasi wasioijua, mtaala wasioujua kabisa wanafundisha. Ina maana watu wanakwenda bora liende. Mimi nakwambia hivi, tumezunguka kwenye hizi shule, tunaangalia, tunaongea na walimu, tunajaribu kuongea na wanafunzi. Wanafunzi wanasema wanaweza wamalize masaa matatu hawajamuona mwalimu darasani.
Inafanyika hivyo.
Umenisikia?
Inafanyika.
Hawajamuona mwalimu darasani. Ukifanya utafiti wako polepole unagundua kwamba haya masomo ambayo masaa 4 au matatu mwalimu hajakuwepo hayana mwalimu wa kuwafundisha. Sasa swali langu linakuja, serikali ndio sasa hapa nakuja, hafahamu anachokifanya, lakini si kwamba hafahamu.
Je, inaweza ikaendana na matamshi yaliyotamka Tomkin kwamba kwanza kuna mwalimu ambaye hafahamu hata ni somo gani anastahili kufundisha na mtindo anao.
Nataka kumwambia mwalimu hapa, kama ameshindwa kusema hilo jambo, acha niliseme hadharani. Walimu wanasema wamepewa kazi nzito, mshahara kiduchu.
Mkia wa mbuzi.
Umenisikia? Wamepewa kazi nzito. Sasa kama anaogopa kusema, acha mimi nimsemee. Hii ndio kazi ya Bunge la Wazalendo. Wanapewa kazi nzito, mshahara kiduchu. Kwa hiyo serikali mambo ya kuongeza 500 mia ngapi, hawa ndio wanaowafundisha wanakuwa marais. Kwa hiyo wawaongeze mshahara wa kutosha ili watoto wetu wasome vizuri.
Ulimsikia? Manake nitakarudi kwako, manake tunazungumzia utawala wa William Ruto. Ulimsikia Ikulu wakati fulani akiwakaripia mawaziri akisema mimi nafahamu mengi kushinda baadhi yenu. Ina maana kwamba hili swala halifahamu rais ama analifahamu?
Nataka nikwambie hivi. Unajua rais akikaa hivi kila siku mambo yanaingia. Yanaingia mengi kiasi kwamba mengine hawezi kujua, hata kama atakuwa ameambiwa lazima atasahau. Shida tulionayo sasa hivi, watu alionao, sikudanganyi, hakuna mtu anataka kumsaidia. Mfano, mara ya mwisho niwe hapa, kijana wangu alichukua passport. Niwe hapa mimi, mara ya mwisho kijana wangu alichukua passport, anataka kwenda nje. Nimetengeneza, nimelipa shilingi 5,000.
Lakini kwenda kuitoa pale lazima nitoe 20,000 nipate passport, na nilitoa 20 ndio nilipata kwa sababu nilikuwa nataka aende nje. Umenisikia? Kuna watu wanapewa passport pale ambao sio raia wa nchi hii. Umenisikia? Ndio Kindiki amke, ni maneno tulipiga kelele hapa. Ndio akimbie DCI, ni maneno tulipiga kelele hapa, kwa sababu huwezi kwenda nchi sasa hivi kama una good conduct. Umeni understand? Ina maana watu hawa kuna vile wanadanganya hawa viongozi. Alafu kuna mtindo mmoja huko ndani ya serikali lazima niyaseme hapa. Kama itakuuma acha ikuume, lakini nimesema. Wale ambao wamekuwepo viongozi wa serikali hawa, mtu akiingia sasa wanataka kumfunika blanketi asione kuna nini kinaendelea huko.
Tuendelee.
Huo ndio mchezo unafanywa na viongozi waliopo saizi. Sheria iletwe bungeni inasema hivi, ukimwona mtu hajaajiriwa yuko huku nje ana bidii ya kufanya kazi, si mtu atolewe awekwe yule.
Bila shaka zuia hapo, maana tutazungumzia pia masuala ya ufisadi na masuala ambayo yamesalia changamoto katika serikali ya William Ruto. Bwana Eric, kwa wengi ambao wanatutazama kwa sasa hivi ndio wanafahamu kwamba kuna mengine ambayo ameweza kutimiza. Ukienda katika ngome zake ambao walimpigia kura, wana imani na wana matumaini kwamba kuna kiwango fulani ameweza kutimiza, lakini mengi hajatimiza. Zungumzia tena swala la ushuru, kwa sababu kuna wengi wanahoji kwa nini katika serikali iliyotangulia hatukuwezwa kutozwa kiwango hiki cha ushuru, licha kuwa serikali ilikuwa inapoteza pesa nyingi kupitia ubadhirifu wa fedha, ufisadi na kadhalika. Mashimo yale mpaka sasa hivi bado hatujui kama yamezibwa, lakini bado Mkenya lazima agharamie zaidi. Huoni kwamba ingekuwa rahisi kwa serikali hii ya William Ruto kwamba tuzibe yale mapengo ya ufisadi ndiposa tuweze kuanza kuwatoza wananchi? Maana ni sasa ni kama kujaliza kwenye mfuko ambao haujai.
Haujai.
Naam.
Ukweli ni kwamba one of the biggest things, na nakumbuka nilisema last time nilikuwa hapa, ni kuwa ukiangalia ushuru usiangalie ushuru from the perspective ya mwenye analipa, iangalie kwa wasiolipa. So one of the biggest problems yenye tuna fanyanga ni kwamba kwa sababu Nimrod ndio fanya kazi, yeye ndio nitamtax, I'll continuously tax him. But kuna watu wengine wako hapa nje hawalipi ushuru kabisa. So how do we get those people into the tax net? Okay? Number one. Number two, ukweli ni kwamba, na mwenzangu amesema vizuri sana, the implementers of government strategy ndio wanatuumiza. Okay? And with every new government, kila mtu anajaribu kuangalia penye atapata pengo yeye mwenyewe ndiye ajiendeleshe kivyake. Ubinafsi tuko nao sana. Sa ukiangalia kama walimu sasa, mwalimu ndiye anafunza rais, mwalimu ndiye anafunza mbunge. Huyu mwalimu na watoto wao.
Watoto wao.
Huyu mwalimu anapewa shilingi 1,000, anaongezewa 1,000 kwanza, lakini anatozwa 1,500. Umemsaidiaje? Okay? The best thing serikali inaweza fanya is make the tax net ikuwe wider. Okay? Enda penye watu hawalipi ushuru, wafanye walipe ushuru. Okay? Huyu mtu mwenye una overburden na kulipa ushuru, kitu unafanya ni unamfanya uzalendo wake uanze kudidimia. Kwa nini? Anajiuliza swala moja tu. Kila siku wanitoza ushuru, waongeza ushuru, lakini nikiwasha TV, so and so ameiba, so and so ameiba.
Eric, umegusia swala zuri sana la kufanya masuala ya kutoza ushuru kuwa na utandawazi na pia vile vile kuwafikia wengi. Lakini mara nyingi utakuta serikali wakati inapoingia inakuwa na pupa sana.
Yeah.
Ilianza kuwaandama watu ambao hawalipi ushuru, lakini sasa mwendo tena umekuwa pole, ni kumaanisha hali imerudi ile ile, ama tumeanza tena kuwabembeleza ama kuwaacha wale ambao hawalipi ushuru na wanastahili kulipa ushuru mkubwa.
Yeah. Unaona, ukweli ni kwamba na in the financial sector kitu tunaambianga mtu ni kuwa kama waweza ishi Nairobi yamaanisha uko na hela, whether you are paying taxes or not. Sasa kama kuna mtu kila siku na deal na yeye na yeye alipi ushuru na mimi nalipa ushuru, ni mimi naumia. Sawa sawa, lakini bado anapata the public goods that natumia. So wakati anatumia expressway, it's the same expressway hata mimi natumia. Wakati natumia barabara nikienda nyumbani, anatumia the same barabara. Nikienda Huduma Center, hata yeye waenda wapi? Waenda Huduma Center. So at the end of the day, serikali inafaa itafute njia za kupata wale watu wenye hawalipi ushuru ndio alipe ushuru, badala ya ku-overburden mtu amekuwa akilipa ushuru.
Na bado basi, naacha nikukatize hapo maanake zinakuja nyingine. Kuna hii mpya inaitwa SHIF. Bado makali yake bado hatujasikia.
Bado
Halafu kuna nasikia watu wanaishi ughaibuni pia itabidi waanze kulipa ushuru wa kiwango fulani.
ushuru.
Nitarudi kwenu na nyinyi mniambie hisia zenu kuhusiana na masuala hayo. Je, ni rahisi tu kutoza ushuru ama kubuni ushuru wa aina tofauti kwa wananchi kuweza kutozwa ili serikali ikusanye pesa, ama kuna njia nyingine ya kumsaidia mwananchi wakati serikali pia inaweza kufanikisha miradi yake tofauti? Nitarudi kwenu Bwana Chomba na Bwana Atamba. Mtazamaji, unaendelea kushiriki katika mazungumzo yetu katika ukumbi leo tukiangazia, maana inatarajiwa siku ya Jumatano kutakuwa na shamra shamra za hapa na pale kuweza kukumbuka kuapishwa kwake Rais William Ruto, ahadi alizozitoa kwa wananchi. Je, ameweza kutimiza na ni mangapi? Na je, changamoto zipo? Je, unahisi kwamba kumekuwa na ufanisi ndani ya siku 363 ama bado? Mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali.